Kwa viumbe vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Kuumbwa kwa wao ni kwepesi mno kuliko kuumbwa kwa vitu vinginevyo. Na mwisho sura yetu ikamalizia kwa kubainisha wakati wa Kiyama, kiyama ambacho watu wa Maka kwa wao ni jambo ambalo wanaona ni jambo ambalo haliwezekani, na hasa katika jambo la kufufuliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba yule ambaye amefanya haya, ameumba mbingu juu ya ukubwa wake na akaumba vitu vinginevyo, basi ni wepesi juu ya kumuumba mwanadamu na kumfufua kwake. Billahi minash shaitani rajim. A antum ashaddu khalqan, hivi je, nyinyi ni wakubwa mno kwa umbo? Amisamaa banaha, au hizi mbingu alizoziumba? A antum ashaddu khalqan, hivi je nyinyi munkirul ba'th, wenye kukanusha kufufuliwa, ashaddu khalqan, ni wenye umbo kubwa zaidi, amisama, au mbingu, ashaddu khalqan, ni zaidi kuumbwa kwao, banaha, mbingu alizozijenga au alizoziumba. Kwa maana hal antum ya ma'shara almushrikin, hivi je nyinyi watu makafiri ni wenye umbo kubwa au ni kuzito zaidi kuumbwa kwenu kuliko hizi mbingu ambazo ameziumba pamoja na ukubwa wake na vile vile pamoja na uzuri wake? Maana yake ni kwamba enyi wanadamu, hivi mwaona kuumbwa kwenu ni kuzito zaidi kuliko mbingu? Basi mjue kwamba kuumbwa kwenu hakuchukua uzito wote kuliko mbingu na vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Itaelewana? A antum ashaddu khalqan, hivi je nyinyi ni wenye umbo kubwa zaidi, amisamaa banaha, au hizi mbingu alizozijenga? Rafaa samkaha, akaziinua kimo chake. Rafaa samkaha, akaziinua kimo chake. Fasawaha, na akazifanya sawa. Aijala, amejalia vile vile pia samtaha fi jihati luluwi, kimo chake juu, rafian, aliyakuwa kiko juu. Waqila samkaha sakfuha, mwingine alipokusudia samkaha akusudia ile dari vile ilivyo kama dari, kwamba dari yake iko juu sana. Sema rafaa samkaha, akainua kimo chake, fasawaha, na akazifanya sawa. Jaalaha mustawiyatan, amezifanya hizo mbingu ziko sawa sawa, bila aibi, pasina aibu yoyote, kama kwenye Surati Al-Mulk asemaje, Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu saba moja baada ya nyingine. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hutoona wewe katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tofauti yoyote, kwamba mbingu hii ni ndefu, mbingu hii ni fupi, hutoona hilo jambo lolote ambalo litatia mbingu aibu, hilo halipo. Asema jaalaha mustawiyatan, amezijalia hizo mbingu kuwa ni sawasawa, bila aibi, pasi na kuwa na aibu yote. Elewana? Nasema aya nyingine katika surati Ghafir asema la khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nas, kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kuzito mno kuliko kuumbwa kwa mwanadamu. Ni wazi kwamba mwanadamu ni kitu kinyonge mno, pamoja na kwamba wajiona kwamba wewe ni zaidi. Aya nyingine asema walaisa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hivi je, hakuwa yule ambaye ameziumba mbingu na ardhi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, ni muweza juu ya kuumba mfano wao? Bala, kwa nini? Ndiyo aweza Mungu. Wa huwa al-khallaqul alim, na yeye ndiye muumbaji ndiye mjuzi. Kwa hiyo mwanadamu pamoja na kujiona kwamba yeye ni bora kuliko vyote, lakini ni kitu dhaifu sana. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, hivi je, nyinyi ndio wakubwa wa umbo au hizi mbingu alizozijenga? Rafaa samkaha fasawaha, akainua kimo chake na akafanya sawasawa. Ai fasawaha, akazifanya sawasawa. Na kati ya mbingu na ardhi, ardhi ndiyo iliumbwa mwanzo kuliko mbingu. Hii ndio kauli ya wanazuoni wengi kwamba ardhi ndiyo iliyoumbwa mwanzo kuliko nini? Kuliko mbingu. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ni kama foundation ya jengo. Sasa itakuwaje uanze kujenga dari bila kujenga chini foundation? Lazima uanze chini. Kwa hiyo ardhi ndio ambayo Mungu aliumba mwanzo, alafu ndio ukaja masala mengine mbingu. Kama nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekujalia ardhi kuwa ni qarara, ambacho kama kimetulizana. Wasawwarakum wasamaa binaa, na akajenga mbingu kwa ni jengo juu. Wasawwarakum, na akakutieni sura nyie, ahsana suwarakum, akazifanya nzuri sura zenu. Warazakakum min at-tayyibat, na akakupeni nyinyi katika vitu vizuri. Dhalikumullahu, yeye ndiye Mungu, ndio Allah huyo. Fatabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Mwenyezi Mungu Bwana wa kwa kuonyesha uzito wa vitu hivi mbingu na ardhi juu ya mwanadamu. Aya nyingine Mungu asema alam naj'alil arda mihada, hivi tena tukaifanya ardhi kuwa ni tandiko, waljibala autada, na majabali kuwa ni vigingi, kuonyesha kwamba Mungu alianza kuumba nini? Ardhi, alafu ndio akaiumba mbingu. Elewana? A antum ashaddu khalqan, hivi je nyinyi ni wazito au ni wakubwa wa umbo? Amisamaa banaha, au mbingu aliyoijenga?
Rafaa samkaha fasawwaha, akaiinua kimo chake na akaifanya sawasawa. Wa aghtasha lailaha, na akautia giza usiku wake. Wa aghtasha lailaha, na akautia giza usiku wake. Ai adlamahu, akautia giza. Wa akhraja duhaha, na akautia nuru mchana wake. Ai abraza nura shamsiha, akang'aza nuru ya jua lake. Kwa ametegemeza usiku, kwa sababu usiku kuna nini? Asema udhifa ilaiha lail annahu dhilluha, umetegemeza usiku kwa sababu ndio giza lake. Wa shams, na ametegemeza jua li annaha sirajuha, kwa sababu ndio taa yake. Kupokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu wasema kwamba khalaqa Allahu turbata yauma sabti, aliumba Mwenyezi Mungu ardhi, udongo, siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibala fiha yauma al-ahad, kisha akaumba milima humo katika ardhi siku ya Jumapili. Wa khalaqa shajarata yauma al-ithnain, akaumba miti siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruh yauma al-thulatha, akaumba machukivu makuruhu duniani siku ya Jumanne. Jamaa mwingine asema siku ya Jumanne hana kazi, siku ya nusu. Wa khalaqa nura yauma al-arbia, akaumba nuru siku ya Jumatano. Ndio asema kwamba mtu yoyote mwenye kuanza jambo siku ya Jumatano litatimia, kwa sababu siku ya Jumatano siku ya nuru. Na hasa wanawazuoni wengi walipendelea ima ni mwanafunzi au mambo ya kheri kuyaanzia siku ya Jumatano, sababu ni siku ambayo ina nuru. Wanazuoni wengi zamani utakwenda chuo tu ambia mlete Jumatano au Jumatano kunakuwa na dua dua nyingi, sababu ni siku ya nuru. Na akaeneza wanyama humo ardhini siku ya Alhamisi, na akamuumba Nabiullahi Adam alayhi salam siku ya Ijumaa baada ya salati asr. Baada ya asri ndo akaumba Nabiullahi Adam. Hata baadhi ya wanawazuoni wengi wasema kwamba mwenye kununua au mwenye kuanza kivazi chake siku ya Ijumaa baada ya asri, basi humpendeza. Baadhi ya wengine wasema. Na ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwamba ardhi ni saba, lakini huwezi kuzipambanua moja baada ya nyingine. Na Mtume kwa uzito wake ardhi alikuwa akiwaelezea masahaba uzito wa ardhi, akiwaambia kwamba mtu ambaye mwenye kudhulumu shibiri moja ya ardhi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda mbebesha ardhi saba. Kwenye mipaka hii, jiwe liko hapa, ukasogeza kwa mwenzako, hichi kijisehemu chokiongeza hichi, basi Mungu kwa kila shibiri moja enda kubebesha ardhi saba. Uzito wake miongoni mwa adhabu utakazozipata siku ya Kiyama. Kwa hiyo kudhulumu hasa ardhi ni jambo baya. Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, je, mnajua umbali ulioko kati ya mbingu na kati ya ardhi?
Mtume aliuliza maswahaba zake, je, mwajua umbali uliopo kati ya mbingu na ardhi? Maswahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiye Mungu anayejua zaidi. Ndio asema kati ya mbingu na ardhi ni mwendo wa miaka 500. Umbali wake ni mwendo wa miaka 500. Sasa ukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpeleka kwa muda wa usiku mmoja tu, kuonyesha kwamba namna gani mtume ni nani katika wanadamu. Na kutoka mbingu mpaka mbingu nyingineyo vile vile pia mwendo wa miaka 500. Kuonyesha kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu ana daraja kubwa kuliko wanadamu. Japo wasema ni mtu kama mtu, ni mtu lakini hana mambo ya utu ya wanadamu, hana mambo ya wanadamu kwamba kama ni mtu, ni mtu kweli, lakini mambo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimepokewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema lamma khalaqa Allahu al-ardha, wakati Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi, ja'alat tamid, kwa inayonga inayumba yumba. Mungu alipoumba ardhi ilikuwa inanesanesa, haina utulivu. Fakhalaqa aljibal, akaumba majabali, milima ikatulizana. Akaumba milima, faalqaha alaiha, akaiweka juu ya ardhi. Fastaqarrat, ardhi ikatulia. Mwanzo alikuwa yacheza, ilipowekwa milima ikatulizana. Fataajabat almalaika, wakastaajabu malaika, ardhi ilikuwa cheza ya Allah, vipi, mbona sasa imetulizana? Malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuuliza ya Rabbi, e Mola wetu, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, je, katika viumbe vyako kuna kitu ambacho ni kizito kuliko hii milima? Maana milima imeweza kuisimamisha ardhi ikawa imetulia. Hivi kuna kitu ambacho ni strong, kizito zaidi kuliko hii milima? Qala naam, alhadid. Mwenyezi Mungu asema ndio, chuma. Chuma ni kizito kuliko mawe, kuliko majabali. Malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid, je, kuna kitu ambacho ni kizito kuliko chuma? Qala naam, an-nar, akasema ndiyo moto, kwa sababu chuma chaishwa na moto. Waona hapo mpaka mwanadamu akifanya mbinu mbinu, kuna welding ikipigwa chuma chayuka kama mwanamchanga. Qalat, wakasema malaika, ya Rab, hal min khalqika shay'un ashaddu min an-nar, katika viumbe vyako kuna kitu kizito kuliko moto. Qala an-nar, sema naam, al-ma'u, maji. Tokiwaka wasema maji mara moja kama kunusa. Qalat almalaikatu, wakasema malaika, ya Rab, hal min shay'in min khalqika ashad min alma, je, kuna kitu kizito kuliko maji? Akasema ndio, arrihu, upepo. Waliwaambiwa kwamba jamani, leo wavuvi msende baharini, upepo.
Wake si mchezo, sababu maji yanakosa na pepo, maji yanapelekwa na upepo. Malaika akasema tena, ya Rab, hal shay'un min khalqika ashaddu min ar-rih, je, kuna kitu katika viumbe vyako ambacho ni kizito kuliko upepo? Qala naam, akasema ndiyo. Ibnu Adama, mwanadamu ambaye yatasaddaqu, anatoa sadaka. Kwa hiyo malipo au mtu ambaye atoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu ni mzito kuliko vyote vilivyo. Maana yake ni kwamba mtu huyo malipo yake ni makubwa sana. Elewana? Antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi je, hakika nyinyi ni wenye nguvu zaidi kuliko mbingu alizoziumba Mwenyezi Mungu? Rafaa samka fasawaha, na akainua kimo chake na akazifanya sawasawa. Ajaalaha mustawiyatan bila aib, amezijalia sawasawa bila aibu yoyote. Wa aghtasha lailaha, na akautia giza usiku yake, ay adlamahu, akautia giza. Wa akhraja duhaha, na akautia nuru mchana wake, ay abraza nura shamsiha, aling'aza, amezitia, amedhihirisha nuru za jua lake. Wa udhifa ilayha al-layl, ikategemezwa usiku. Wa aghtasha lailaha liannahu dhilluha, sababu ndiyo kiza chake. Wa udhifa shamsu liannaha siraju. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandika, ay basataha, akaitandika akaikunjua. Wa kanat makhluqatan qabla as-samaa, na ilikuwa ni yenye kuumbwa kabla nini? Kabla mbingu. Min ghairi da'i, ilikuwa haijafanyaje? Haijatandika. Mungu aliumba kabla hajaitandika kama ilivyo. Umeelewana? Sema wa kanat makhluqatan qabla samaa, ilikuwa ardhi nimeumbwa mwanzo kabla ya mbingu. Min ghairi da. Wa akhraja minaha, akatoa humo, ai katika ardhi, maaha, maji yake, bitafjiri uyuniha, kwa kububujiza chemchemi zake katika ardhi. Maji yatoka huko milimani yanateremka, mengine daima. Akhraja minha maaha, maana maji kule walmusirati, mengine kutoka juu, mengine hutoka chini, hutoka katika milima miamba huko yakabubujika. Sema akhraja minha maaha, akatoa humo katika ardhi maji yake, bitafjiri uyuniha, kwa kububujiza chemchem zake, wa mar'aha, na ndishwa zake, ai ma tar'ahu, naam, yale ambayo wanakula wanyama pori, mina shajar, katika miti, wal ushur, na ndishwa na nyasi, wama yaakuluhu nnasu, na vile ambavyo vinaliwa na watu, min alaqwati wathimar, katika matunda tunda, na katika vyakula, min alaqwati, katika vyakula vya nafaka, wathimar, na matunda. Elewana? Hivi vyote alivyoviumba hivi namna hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema wa aghtasha lailaha, na akautia giza usiku yake, wa akhraja duhaha, na akautia nuru mchana wake. Asema Shekhi, wa fiha nujum, katika Kwa huo usiku hupatikana huonekana nyota na vingine vilivyo juu. Eh? Al-Imam al-Bukhari yasema kwamba khalaqa Allahu hadhihi bithalath, Mwenyezi Mungu ameumba nyota, makusudio yake ni kwa ajili ya mambo matatu. Ameumba nyota hizi makusudio yake kwa mambo matatu. Kwanza akaumba nyota zinatan samaa, aliyakuwa ni pambo. Wazayyana akasema vipi? Kwa hiyo nyota ni pambo, waona mbingu imekaa vizuri eh? Kama vile watu wa siku hizi wanaigiza wale wataiwa mafundi waigiza, zaona kwamba katengeza gari hasa mafuso kaeka majitata huko vitata, wewe ukiingia kichwa kichwa yanakupotezea malengo eh? Kwa igiza igiza ngawa eke mfano mfano ni hapana. Kwa Mungu kapamba mbingu zile kwa nyota eh? Kama zinavyopanga fuso zile au sitanda msijinini, kaona zimepangwa vijitataa huko juu na nini, hiyo ambalo fikiri ni kule ni mbingu ile nini, kumbe ni gari. Jambo la pili, rujuma lishayatin, ni vimondo kwa mashetani, ni askari wale wa kulinda mashetani sija wakenda mbinguni kusikiliza habari za mbinguni. Baada ya hapo katika vitu shuka na mwelekeo duniani. Umeelewana? Jambo jingine ni alama ambazo huongoka kwa alama hizo wasafiri, ima baharini au nchi kavu. Kuna wavuvi wengine na kuna wasafiri wengine wa baharini ni hodari. Sasa kwambia wewe fuata nyota ile tu, nyota ile ile ukifuata ile ndio utafika Tanga, au nyota ile ukiwa pale saa fulani, bila kuwa na saa na jua hili. Kwa vile vile miongoni mwa manufaa ya nyota ni hayo. Elewana? A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi je, nyinyi ni wenye nguvu zaidi ya hizi mbingu ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu? Rafaa samkaha fasawaha, akainua au akaweka juu kimo chake na akaifanya sawasawa, sio kama kimo cha mbinguni ni kidogo. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, na akatia giza usiku wake na akautia nuru mchana wake. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandika. Wal arda ba'da dhalika daaha ay basataha, na ardhi baada ya hapo akaikujua. Wa kanat makhluqatan qabla as-samaa, na ilikuwa imeumbwa kabla ya mbingu. Akhraja minha, akatoa humo maaha, maji yake, bitafjiri uyuniha wa maraaha, na ndishwa zake. Aima taraahu naam, yale ambao wanakula wanyama, minashajari wa ushub, katika miti na majani au ndishwa. Wama yaakuluhu nasu, na vile ambavyo vinaliwa na watu, min alaqwati wathimar, katika na vyakula nafaka na matunda. Vyote hivi Mungu aonyesha kwamba mwenye kuumba hivi basi ana uwezo wa kukufufua wewe mwanadamu. Elewana sio? Sasa wewe kama hivi sasa watu wafanya maandalizi ya mashamba, Kila mmoja ahangaika, shamba likiwa jeupe wala hapandi. Mbona upandi wewe? Kumbe una uwezo wako. Angoja Mungu alete nini? Alete mvua. Mungu akileta mvua, aweka vijimaini vyake au vijibegu tena mwingine bila kusema bismillah wala nini, yeye aweka matarajio yake, ajua baada ya siku tatu nne zile zinatoka. Yakishaanza kutoka kwambia hapa mpaka wiki ijayo hapa takujaanza kupalilia. Hayo ni wewe mwenyewe, alafu wewe wasema kwamba hakuna Mungu au wampinga Mungu au hushukuru Mungu kwa kufanya ibada. Kwa Mungu anaonyesha kwamba mwenye kuumba yote haya ana uwezo wa kumrejesha mwanadamu vyovyote awavyo, Mungu ana uwezo wa kumrejesha. Tumeelewana sio? Akharaja minha maaha wa mar'aha, akatoa humo maji yake na ndishwa zake. Waljibala arsaha, na majabali akayasimamisha. Ai athbataha, akayathibitisha kama vigingi. Waljibala autada, waljibala arsaha, na majabali akayasimamisha. Ai athbataha ala wajhi al-ard, akayathibitisha kwa juu ya ardhi ile, litaskuna, ili ardhi ifanye tulizana. Yote si uwezo wako huo. Sasa yule ambaye kafanya mambo haya alafu ashindwe kurudisha mtu dhalili, wewe kuumbwa kwako ni kwa vitu ambavyo ni dhalili, ni mkojo tu. Kuumbwa kwako ni kitu cha nuka ovyo, na ukifa sasa hivi wanuka. Kwa hiyo wewe alfajiri waduka jiona piga komu, umepiga nini sijui utwaje ile inayofanana shati na suruali suti alafu piga mjusi wako jiona wewe mwenyewe umefika. Hapana, yote ujue kwamba utarudi, Mungu atakurudisha. Umeelewana sio? Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, waambie Muhammad, hakika mauti ambayo mnakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika yatakuteni tu. Thumma turaduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa siri na vilivyo wazi. Lengo nini? Fayunabbiuhum bima kuntum ta'malun, ili mjuzwe vile ambavyo mlikuwa mkitenda. Bana, amali zako ni hizi. Elewana sio? Kwa lazima mauti hana kukimbia, lazima utakwenda na lazima utafufuliwa ili urudishwe vile ulivyokuwa. Na kuogopa hayo ndio yule bwana alisema, mimi nikifa nichomeni, kwamba ogopa kwamba wazi kwamba ajua kama alifanya nini baya, na ndio asilimia kubwa makafiri. Sio kama makafiri afanya kwamba hajui, ajua wazi kwamba yeye atakufa na atafufuliwa. Elewana? Ndio Mtume akasema watu wafanye wingi kutaja nini? Chenye kukata starehe, mauti. Chakata starehe vipi? Chakata starehe kwa mwanadamu ukifa leo, tumemwita daktari, bwana mzee, mwangalie, tafuta mzee, mpime huyu, huyu ashatoka. Wengine pia hawaamini, watafuta daktari, daktari ndio mpime huyu, huyu tayari ashakufa. Haya, watu wafanya maandalizi ya mazishi, watu habari zimeenea kila kitu, wapi huko. Kwa uwezo wa Allah ukanyanyuka, ukafufuka. Watu wamethibitisha kwamba umekufa, ukanyanyuka mzima, ukawadunda. Mali yako yote si yako tena, yashakuwa kwa warithi wako. Angalia hekima ya Mungu na uzito wa mauti. Mtume akasema chenye kukata starehe, mali yako si hata kama utafufuka, mali si yako, wake wako watakukalia eda, alafu utatolewa, kwa sababu uzima wako umekuja kinyume cha kawaida. Kwa sababu mtu akifa anakwenda, kwa hiyo hii tumekuja kinyume, kwa hiyo kupata vitu vinarithiwa, hata kama mzima adunda.
Umeelewana sio? Ndio Mtume mara kwa mara kabisa kwamba watu wafanye wingi kutaja chenye kukata starehe almauti. Waljibala arsaha, na majabali akayasimamisha, ay athbataha, akayathibitisha ala wajhi la ardhi, juu ya ardhi, le litaskuna, ili ifanyeje? Itulizane. Hmm? Ushazima na watu wamethibitisha kwamba wewe umekufa, wamethibitisha kwamba wewe umekufa. Wewe ulivyoviacha hivi vyako vyote si vyako tena, si vyako tena. Ah. Si umekaida, si umekaida. Ah? Ametegemea Mungu, wengine watakuwa vizuri, wengine ndio watakuwa wenyewe, lakini wengine watakuwa vizuri. Kuna wengine wazikwa kabla hawajakufa. Ah, ya kitabu cha Makongo kweli baba kafa au bado? Ah, wengine kabla ya kufa watu wamhukumia. Tunaye kijana mmoja huko kwa bodaboda, wala si tukio la mbali, bodaboda pataajali kugesha kaaniziwa mpaka Bongo hospitali, ameshakufa, akatiwa kwenye masanduku mochwari, katiwa kwenye sanduku. Sasa wale wenzake waliokwenda nao, kama Mungu akitaka kumwokoa mtu wale wenzake, "Ah, bwana huyu bwana mzima bwana, wameshana atolewa kwenye sanduku bwana, ni mzima hema utomalizana sisi wote ba. Hii zamani mtu akifa ghafla anaacha, kuna muda anaacha kwanza, swali tit for tat hapa anaacha kwanza, sababu ni uhai naangaliwa yuko adunda mpaka sasa jana dunda mtaani jana. Kwa hiyo wali yaoje kidogo wale walimhukumia kabla bado hajapata uthibitisho vizuri. Umeelewana? Vyote hivyo Mungu alivyoviumba, mataan lakum, ni kwa ajili ya starehe zenu. Mataan lakum, aliyakuwa ni starehe zenu yenu, wali an'amikum, na wanyama wenu. Umeelewana? Naam, jamu naam, wa hiya al-iblu walbaqaru walghanam. Faala dhalika, amefanya hilo tamtian lakum, aliyakuwa ni starehe yenu pia, wal an'am, na wanyama wenu. Umeelewana? Kwa Mwenyezi Mungu amemaliza hapa kuwazindua makafi na vile vile pia kuwazindua waumini wale ambao wanashaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo ameumba wanadamu na vitu vinginevyo, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwarejesha viumbe vyake siku ya Kiyama, na vitu vyote Mungu anavyoviumba vyote vile, wala sio kama aviumba kwa ajili yake, aviumba kwa ajili ya viumbe vyake, ni manufaa yenu nyinyi wenyewe, sio kama Mungu afanya vile ni manufaa yake, manufaa yenu. Tumeelewana? Mm. Mm.
Kila mmoja anaangalia ambalo analo, ila kaburini ukipita ukisalimia yule ambaye alikuwa anakujua duniani, na ukisalimia ukaambiwa katika makaburi useme assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani ishuke juu yenu enyi nyumba ya watu mlioko kaburini. Kila mmoja anabaki, ila wewe ambaye wasalimia pale makundoni fulani kaja mzuri, na ukitoa salamu sababu wale kila mmoja roho iko hivyo, atakajua kwa mtu, atakaombe maghfira kwa mtu. Kwa hiyo anakujua anakurudishia salamu. Salamu qawla min rabbir rahim, ile ni kauli thabiti ya mtu ambaye ni mwema, ndio maana yao pole. Assalamu alaikum, kama mbele kujisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, sisi endapo Mwenyezi Mungu tutakutana nini. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba watu itakiwa uwaombee maiti wako, kwa sababu maiti kila siku ya Ijumaa wanakuja katika mbingu ya karibu ya dunia, wanakuja sehemu ambazo kwa wanaishi, wanakuja sehemu zenye watu wao, huwaambia watu wao, ee jamaa zangu, tusaidieni, toeni sadaka kwa ajili yetu sisi, toeni sadaka kwa ajili yetu sisi, toeni hata kama kikate cha mkate, toe sadaka, hata kama ni kuwapa watu nguo, hata kama ya zamani, toeni sadaka. Wanapoona huwapatiliza utaja jina kabisa, baba fulani, baba yangu fulani, naomba kwa sadaka, toe sadaka. Na kuna wengine kwamba shehe bana, mimi maiti wangu bana ni mwezi mzima kila siku anijia kusadia, umtakii mama bila maiti wako, kumwomba msamaha, msamaha kwa kufanya watu na ukapa sadaka, msamaha kwa mwenyewe kusema kumwombea Allahumma lahu warhamhu, omba msamaha mara kwa mara, au kama unaweza wawili kwa wawili, na baada ya dhusi rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hakuna jambo kubwa kama kuwatolea sadaka maiti wako. Mwanzo dada yangu inatoa kwa ajili ya jambo la kheri, malipo yangu yende kwa na mfariji kule. Pia sawa kwamba sadaka yangu hii inatoa kwa ajili ya maiti wangu, wanahusia nini? Pia Waislamu ni sadaka ni jambo kubwa, na kumwombea maghfira waliotangulia. Na kuzuru pia jambo kubwa, ndio ukaona alikuwa sheria imehimiza wale tokee mbali, lakini kama ni karibu kuwazika watu wako wewe pamoja. Lengo ni kwamba ukiwazuru ndio wepesi. Lazima mtu anaweka jiwe hili kwa huyu ndugu yangu ili nijue maiti wengineo hapa, kwa maana akijazuru ile rahisi, pia ile inasaidia. Wewe kwa familia mwingine kwa vijana wake, lakini Allah kwa wale akawakubalia kwamba leo mwingine katoka na hilo thibiti kubwa ni wewe kwenda kwa maana hata wale pia watakwenda sungeni wao wakaja, lakini Mtume tulikuwa agiza kwamba ni bora kuwazika mwanazuoni wa watu pamoja watu wako, ili wepesi kwa kuzuru. Kwa hiyo kuzuru mara kwa mara watu wako kuna faida.
Sio kama hakuna faida. Ndio Mtume sikasema bana, watu watakiwa wazuri, kuzuru jambo kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa malizia kuhusu sura yake kuhusu hali itakapokuwa siku ya Kiyama na kuendelea. Sema fa idha jaat tammatul kubra, pindi litakapokuja balaa kubwa, ay an-nafkhatu thani, ule mpulizo wa pili. Mpulizo wa kwanza na la pili, fa idha hum qiyamun yanzurun yauma yakhrujuna min al-ajdathi siraa, siku atakayotoka makaburini kwa haraka, kaannahum ila nusbin yufidun, kana kwamba wanakimbizia kitu hicho kitu, kama mwambia endeni mpaka kwenye pale mkashika ule mti mbio, wapenda huko. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni siku nzito, kila mmoja ya nafsi ya nafsi, Mtume tu ndio ya ummati ya ummati, alafu mtu huyo aone hapana, yeye akalilia umati wake, lakini wewe nafsi yako nafsi yako, hata mamio na babio na mwanao pia humwazi. Eh, siku ngumu sana hiyo. Yauma yafiru almaru min akhihi, siku ngumu utaona pia kukera. Fa idha jaat tammatul kubra, pindi itakapokuja balaa kubwa, ai annafkhatu thania, mpulizo wa pili. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku atakumbuka mwanadamu aliyotenda. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo atakumbuka mwanadamu aliyoyatenda, fi dunia, duniani, min khairin wa shari, katika kheri yoyote na shari yoyote. Hakuweka maarifa, kuweka nakira kwamba kheri yoyote uliyofanya yoyote na shari yoyote, hata kama ni ndogo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hii ndio siku nzito. Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, siku atakumbuka mwanadamu aliyoyatenda, fi dunia, duniani, min khairin wa sharrin, katika kheri na shari. Wa burrizatil jahimu liman yara, na ikadhihirishwa moto kwa yule ambaye atauona. Ay udhihirat jahim, tadhihirishwa moto, annar muhriqa, liman yara, likulli ra'in, kwa kila mwenye kuona. Sema wajawabu idha amma man tagha, basi ama mwenye kupituka mpaka, ay man kafara, mtu ambaye amekufuru. Fa amma man tagha, basi ama mwenye kupituka mpaka, ay kafara, mwenye kufuru. Wa athara alhayata dunya, na akapenda maisha, wakachagua maisha duniani, bitibai shahawat, kwa kufuata nini? Matamanio, kwamba yeye duniani hataki kufanya amali njema, ndio kachagua nini? Chagua dunia kwamba ndio kitu chake. Semaje kule Shekhe kwamba lau kama ingekuwa dunia ni dhahabu na akhera ni mchanga, basi ni haki yako wewe kuchagua nini? Akhera, kwa sababu akhera haikubaki. Eh? Afadhali umekwenda wapi huko Chaje, sijui Kichangani, sijui wapi, ukapata kibanda chako cha udongo, eh? Kuliko kupangisha nyumba ya ghorofa kila kitu, si bora kwako, sababu ni ya muda. Mwenyezi akwambia bana, Tafadhali alikuwa kajibanda kule kule chache kwenye kile kijidude kile, hivyo ni bora eh. Kwa hiyo kuchagua kile ambacho kwa kweli ni cha muda mrefu ni bora kuliko kuchagua cha muda mfupi eh. Kuna wengine mtaani katika na kibanda chako huko kuitwaje, si Magaricho, lakini hataki kwenda, hoja zake kwamba Magaricho ni mbali, yeye atakaa hapa hapa, maanake amepiga misere hapa hapa, bora kule Magaricho. Unaelewana? Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, siku ambayo atakumbuka mtu aliyoyatenda fi dunya min khairin wa shar. Wa burizatil jahim ay udhhiratil jahim, itadhihirishwa moto liman yara ay likulli ra'in, kila mwenye kuona. Fa amma man tagha, basi ama mwenye kupetuka mpaka, ay fa amma man kafara, basi ama mwenye kukufuru, wa athara alhayata dunya, na akachagua maisha ya duniani au akakhitari maisha ya duniani, biittibai shahawat, kwa kufuata matamanio, fa innal jahima hiya almawa, hakika moto ndiyo makazi yake. Hiya maawahu, ndiyo makazi yake, hakuna budi. Kama wewe uliacha kufanya amali njema hapa duniani, watarajia kuswali hutaki kuswali, kufunga hutaki kufunga, Allah amekuruzuku zaka hutaki kutoa zaka, amali nyingine nyingi nyema ufanyi. Ukifa katika hali hii unakufa katika hali mbaya, ila mwenyewe Mwenyezi Mungu aliamua akahitaji. Sasa kwa mwingine mtu kafiri kafiri kabisa, lakini afikia leo asubuhi asilimu, mchana afa. Mungu mwenyewe kamchagua, kwa sababu akisilimu hivi sasa yale yote ya nyuma Uislamu kafanyaje? Muda kwa hakurtadi, ila kama alirtadi ila hakurtadi ni Mungu mwenyewe akitaka. Kwa hiyo usijiparishe pia, Mungu na mimi atanipa kauli itakushusha. Wewe wengi wa wako wasema nitaswali bwana, swali bwana, swali wewe swala swali swali, kila siku nafikiria jambo la kuswali. Sasa hatimaye unakufa huna ulichofanya. Fa amma man tagha, basi ama mwenye kupetuka mpaka, wa athara al-hayata dunya, na akachagua maisha ya duniani. Fa innal jahima hiya al-ma'wa, na amechagua kwa sababu gani? Kafuata matamanio, ndio amefuata. Mtume mwenyewe kasema kuna mtu azaliwa ni Muislamu akakuwa ni Muislamu akafa atakuwa ni kafiri. Kuna mwingine azaliwa ni kafiri akakuwa ni kafiri akafa Muislamu. Mwingine azaliwa ni Muislamu akakuwa ni Muislamu akafa ni Muislamu. Mwingine azaliwa ni kafiri akakuwa ni kafiri akafa atakuwa ni kwa bora. Wewe uwe afadhali umekuwa ni Muislamu, ukuwa ni Muislamu, ufe kuwa ni Muislamu, au mwanzo hujafanya amali njema, baadaye ufanye amali njema, jambo ambalo litakupeleka mahali pazuri kuliko vinginevyo. Unaelewana? Kwa kiufupi ni kwamba Mungu yupo jamani, na adhabu zipo, uzithibitishe kwamba zipo. Wako watu ni Waislamu lakini hana imani kama watu Muislamu kabisa, tena dhali mwingine pia ni khamsa salawati, lakini ana mashaka. Sio kama ana mashaka asema kwamba hakuna, yupo hivyo, lakini akida yake ndio kaambia kuna kitu kubwa kama akida, jambo kubwa, kisha kwa moyoni ile ndio linalokupa support. Unaelewana? Fa amma man tagha, basi ama mwenye kupetuka mpaka, Mwenye kukufuru. Wa athara alhayata dunya, na akachagua maisha ya dunia. Alichagua vipi? Biitibai shahawat.
Yarawnaha, siku watakapokiona hicho kiyama, lam yalbathu, hawakukaa, fi quburihim, katika makaburi yao, illa ashiyatan au duhaha, ila jioni au asubuhi yake. Yaani kwa Mungu wewe umekaa makaburini muda mrefu, una miaka chungu mzima makaburini, lakini ukifufuliwa leo wajiona kama umezikwa asubuhi hivi, una kama hujakaa wewe. Kaannahum yauma yarawnaha, kana kwamba siku watakapokiona hicho kiyama, lam yalbathu fi quburihim, hawakukaa makaburini mwao, illa ashiyatan au duhaha, ashiyata yaumin au bukratuha au bukrataha, ashiyata lam yalbathu illa ashiyata yaumin, ila jioni ya siku au bukratahu au asubuhi yake. Umeelewana? Kwa hiyo kubwa tunatakiwa sisi tujipange kwa ajili ya siku hiyo, tujiandae kwa ajili ya siku Kiyama. A antum ashaddu khalqan, hivi je nyinyi ni wenye nguvu kwa umbo, amisamau banaha, au mbingu alizozijenga. Rafaa samkaha fasawaha, akaweka juu kina chake, kimo chake, akainua kimo chake na akazifanya sawa. Hakuna kwamba labda mbingu hii ni ndefu hii ni fupi, hapana. Wa aghtasha lailaha, na akautia giza usiku wake. Wa akhraja duhaha, na akautia nuru mchana wake. Wal ardha ba'da dhalika daaha, na ardhi baada ya hapo akaitandika. Akhraja minha, akatoa humo katika ardhi, maaha, maji yake, wa maraaha, na lisho zake. Ndio kenda milimani huko, kilimo hakina msimu, maji kila siku, kila siku nyanya zaja huko, kila siku makabichi yanakuja, kila siku matikiti maji, kwa sababu muda wote maji yanafanyaje? Kutoka kwenye milima na teremka. Umeelewana? Waljibala arsaha, na majabali akayasimamisha, akayathibitisha. Ay athbataha ala wajhi al-ardi litaskuna, ameyathibitisha juu ya ardhi ili ardhi itulizane. Lakini yote hayo mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe yenu na kwa ajili ya wanyama wenu. Kama vile mtoto pigwa na mzazi wake bakora, pigwa fanyevi, lengo ona kama aonelewa, kumbe atengezewa maisha yake, manufaa yake mwenyewe. Ndio huyo akijapiga koti, akijapiga nini, hamjui mzazi wake. Fa idha jaat at-tammatul kubra, pindi itakapokuja balaa kubwa, kiyama, kipulizio, eh? Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, siku atakapokumbuka mwana Adamu aliyotenda, takumbuka. Semaje mmoja bwana mkubwa asema, umruka dhahabiyu amamaka walaisa waraaka, umri wako wa dhahabu ni ule unaokuja. Umruka dhahabiyu amamaka walaisa waraaka, umri wako wa dhahabu ni ule wa mbele, sio wa nyuma. Wa nyuma kama ulifanya maasi ushafanya, kama ulifanya mema ushafanya. Sasa huku mbele ndio ugangamae. Sasa nyuma kama umepita miaka 40, mbele unajua utaishi miaka mingapi? Umepita miaka 80, mbele unajua unafanya vipi? Kwa hiyo ndio kukumbuka na kuangalia. Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, siku Ambayo atafikiria mwanaadamu, atakumbuka mwanaadamu aliyoyatenda fi dunya, hapa duniani, min khairin wa shar. Wa burizatil jahimu liman yara, na itadhihirishwa jahimu, moto, kwa yule ambaye atauona. Fa amma man tagha, bas ama mwenye kupetuka mpaka. Fa amma man tagha, fa amma man kafara, bas ama mwenye kukufuru. Wa athara alhayata dunya, na akachagua maisha ya duniani, biittibai shahawat, kwa kuchagua matamanio. Fa inna aljahima hiya almawa, hakika moto ndiyo makazi yake, hiya maawa. Wa amma man khafa maqama rabbih, na ama mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake, ay man khafa qiyamahu baina yadayhi, mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mungu, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo makazi yake. Yasaluna, akasema falasi fi nnar walmutiu fil janna, as atakuwa motoni na mwenye kutii atakuwa peponi. Yasalunaka ay kufaru Maka, wanakuuliza wewe makafiri wa Maka, ani saati qiyama ayyana mursaha mata wuquuha wa qiyamuha, ni lini kutuka kwake. Fima anta min dhikraha, uko wapi wewe na kukitaja? Kwamba ilikuwa Mtume mara kwa mara ulizwa, Mtume kiama lini? Mata saa, mara kwa mara ulizwa, lakini Mungu akaona ampe jibu apate kuwajibu watu wakati wake. Fima anta min dhikraha, uko wapi na ukitaja hicho kiama? Ila rabbika muntahaha, ni kwa Mola wako ujuzi wake. Ay muntaha ilmiha la ya'lamuhu ghayruhu. Innama anta mundhiru man yakhshaha, haikasi vinginevyo wewe unamuonya mwenye kukiogopa cho kiyama. Innama yanfau indharu, yanamnufaisha, kutamnufaisha kule kuonya kwako, kutamnufaisha nani? Man yakhshaha, ay man yakhafuha, ni ambaye anakiogopa kiyama. Kaannahum yauma yarawnaha, kana kwamba wao siku watakapokiona cho kiyama, lam yalbathu fi quburikum, wataona kwamba hawakukaa katika makaburi yao, illa ashiyatan au duhaha, ila jioni au asubuhi yake. Illa ashiyata yaumin, ila jioni ya siku, au bukuratahu, au asubuhi yake, muda mdogo, wataona kama muda mdogo tu. Tumeelewana? Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatiha.